Naona hili gari ambalo mlikamata ambalo huyu afisa wa jeshi la polisi amekuwa akilitumia. Nimeongea na RPC, lile gari halipo katika utaratibu wa kipolisi na halikuwa linafanya kazi ya serikali.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nyinyi endeleeni na hatua zote za kisheria kuhusu swala hili.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Na mahali popote pale panapoonekana hata wafanyakazi wa serikali wanavunja sheria wachukuliwe hatua.
Ndio. Sawa sawa.
Wanatuharibia sheria za nchi.
Ya kweli. Mm.
Kwa hiyo niwapongeze kwa hili, na mimi nataka hiyo kesi iende spidi, ifanyiwe kazi.
Sawa. Sawa.
Zaidi nani hii kamishina atutolee vibali haya mavipodozi yaliyokaa muda mrefu hapa yateketezwe, yasije yakaingia tena kwenye mikono ya watu alafu tena yakaleta madhara makubwa.
Sawa. Ndio.
Jana nimefanya ukaguzi wa mpaka,
Ila ni pia kipengele cha
nimegundua kwamba kuna utaratibu wa kuvusha bidhaa kutoka Tanzania kwenda Zambia bila kufuata taratibu.
kusikiliza, tia watu
Naomba wananchi na wafanyabiashara kwa upande wa Tanzania niwakumbushe kwamba wazingatie na kufuata sheria za nchi.
tutaongeza na watoto wawili 8 ambao sasa watakuwa na team work na idara zingine za serikali na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kusaidia wao kazi yao
Bidhaa zinazotakiwa kuvuka kutoka nchi moja kwenda nchi zingine zifuate utaratibu wa forodha ili kuvuka au kuingia nchini.
mkoa huu na ofisi yao itakuwa JRB.
Yeyote ambaye atakiuka utaratibu na maelekezo ya serikali, hatua kali zitachukuliwa.
Wataanza tayari next week watakuwa tayari ishaanza,
Kama kwa mfano, jana tumemkamata mfanyabiashara mmoja ameuza bidhaa unga mifuko 20 kwa shilingi 10,000, mifuko ya unga tofauti kabisa na bei halali ya serikali ilivyo.
itasaidia. Kwa ile siku ile ulivyoniambia kwamba shortage of staff, nikasema nishaifanyia kazi. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa kuna ukiukwaji na udanganyifu mkubwa kwa mfanyabiashara na hata yule ambaye alikuwa amenunua hizo bidhaa amevunja sheria za nchi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwafuatilia wote ambao wanakiuka taratibu za ufanyaji wa biashara mpakani na hatua kali tutazichukua. Baada ya bomoa bomoa, urahisi wa kukamata wafanya magendo umekuwa mzuri kidogo, lakini bado kuna changamoto. Maeneo mengine wananchi hawatoi ushirikiano vizuri kwa vyombo vya dola, lakini maeneo mengine wanatoa ushirikiano, tunawakamata watu wa namna hii. Niwaombe tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano. Mtu yeyote anayevusha bidhaa kutoka nchini au kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi bila kufuata taratibu anainyima serikali mapato. Kwa hiyo wananchi watupe hizo taarifa ili tuweze kuwachukulia hatua watu wa namna hiyo. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama hapa Tunduma nataka viongeze kasi ya kufanya patrol kwenye mpaka. Sasa hivi mpaka umekuwa ukipitika vizuri. Kwa hiyo patrol ziongezwe za mchana na usiku ili wahalifu hawa waweze kuchukuliwa hatua na serikali iweze kuongeza mapato yake.
Nangisi Mtafya ni kaimu meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Songwe. Kesi nyingi hapa ni zinazohusiana na sasa magari haya tunaokamata ni magari ambayo zipo za aina mbili. Kuna magari ambayo tunakamata yanahusiana na magendo, kwamba zilikuwa zimekamatwa zikiwa na bidhaa za magendo. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba gari ambayo imekamatwa na magendo nayo inakuwa ni sehemu ya kosa na pamoja na ile bidhaa iliyokamatwa. Lakini pia tuna gari ambazo zinakamatwa zikiwa zitakiwa zipite hapa kama transit, lakini wahalifu wanazirudisha nchini. Kwa hiyo tunazikamata kabla hazijafika mbali. Lakini pia tuna gari ambazo Watanzania ambao sio waaminifu pia wanazibadilisha namba, inakuwa ishakamilisha taratibu zote za kuvuka upande wa pili nchi jirani, alafu kwa kutumia utaratibu ambao tunao wa ujirani mwema wanapachika namba ambazo ni za either ni za Zambia au za Tanzania, lakini zitakuwa namba ambazo sio halisi. Kwa hiyo nazo tunazo aina za hizo gari zoko, na zote hizo zinasubiri taratibu za kiforodha, na kuna ambazo taratibu zake zishakamilika, lakini wahusika hawajajitokeza kuja kulipa hizo fine, na tunachosubiri na zishaingia kwenye minada. Lakini kuna gari ambazo pia walishabadilisha chassis number, wametengeneza chassis ambazo sio halisi, nazo hizo ziko katika utaratibu wa kiofisi na zinasubiri maamuzi ya kamishna kwa ajili ya taratibu hizo za kuzigawa katika idara mbalimbali za serikali. Kwa niaba Ya wafanyakazi wenzangu wa TRA hapa mpakani Forodha, ningependa kutoa shukrani kwa serikali ya mkoa kwa kulisimamia zoezi zima la ubomoaji wa nyumba ambazo zilikuwa zimeingilia mpaka. Tunashukuru kwamba sasa hivi mpaka unaonekana ni wa wazi zaidi, na tunajua changamoto za magendo haziwezi kuisha, bado zipo, tunapambana nazo, lakini tumerahisishiwa kwamba sasa hivi tunaweza tukaona mtu ana na tukamkamata kirahisi zaidi, tofauti na mwanzo ambapo nyumba zilikuwa zimeingiliana mpakani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.